Bado kivumbi kinazidi kuendelea ambapo kesi ya Dr. Slaa pia inatarajiwa kuweza kusikika hii leo, ambapo mmoja kati ya viongozi wa ACT Wazalendo ambaye pia ni katibu wa chama hicho Ado Shaibu ni miongoni mwa waliofika katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kufuatilia shauri ya Dr. Wilbrod Slaa. Dr. Slaa anatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo leo kwa ajili ya kusikilizwa hatima ya dhamana yake kutokana na makosa ya mtandao yanayoshtakiwa nayo Januari 10, 2024. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kitajiri siku hii ya leo, ambapo baadhi ya watu wametoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema siku hizi ACT wanajitoa sana, kwa nini wanakitafuta? Maana sijui wanamwamini sana mwanasiasa. Mwingine sema Ado, kazi mnayofanya ni nzuri kupita mfano. Mwingine sema safi sana Ado. Mwingine sema vijana wakati wa uchaguzi mkuu wa Chadema muwe makini na comments zenu, la sivyo mtawekwa ndani bila dhamana hata kama mna haki ya dhamana. Mwingine sema ni uzalendo mkubwa, na kumbuka hata Rais JPM alishawahi kutaka kumlipia faini Mchungaji Msigwa kiubinadamu kabisa. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu, namna ambavyo walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na mahitaji mengi sana hususan kwenye upande wa kesi hii ambayo imekuwa ikizidi kuendelea kule jiji la Dar es Salaam.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.